Es Salaam, lakini Simba pia na rekodi mbaya Dar es Salaam. UD Songo aliondoa Simba hapa, Jwaneng Galaxy, Raja Casablanca aliacha maafa hapa. Jeuri, kiburi, kujiamini, ujivuni wa kusema Simba anakwenda kufanya maajabu. Umeona nini kwenye Simba ya leo ambayo imepigwa 2-2?
Ukiangalia ile Simba ya UD Songo, kwanza tulikuwa na dharau kwa sababu tayari tulishatoa sare ya away. Simba hakuna mechi ambayo yani ameshafungwa ugenini, alafu akaja hapa kuna kitu anahitaji idadi fulani ya magoli alafu akayakosa. Umeelewa? Mechi ambayo Simba amefungwa hapo akaja hapa akakosa idadi ya magoli ni mechi na Kaizer Chiefs, na tulikosa goli moja tu, na kwa sababu ya matumizi ya nafasi vile vile Mugalu alikosa nafasi nyingi na John Bocco alikosa nafasi nyingi. Tulifungwa goli 4 hapa, tukaja tukashinda goli ngapi? Goli 3. Lakini goli 2, goli 1 Simba uwezo ukamtoa kirahisi. Mechi na Raja Casablanca ile ilikuwa ni ya makundi, na ile mechi uongozi wetu walikuwa hauko katika nini? Slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na ndio maana tulipoteza mechi. Lakini kwa Simba hii utawala umetulia, benchi la ufundi liko vizuri, lina game plan nzuri, hata wachezaji, aina wachezaji tuliokuwa nao vile vile ni wachezaji wazuri. Kibu Dennis, kuna Mpanzu, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya nini? Wa kuifungua defense ya aina yoyote ya timu yoyote. Kwa sababu mimi naamini Mwarabu atakuja kukaa nyuma. Sasa kama klabu Constantine alikuja akakaa nyuma, alikuwa anahitaji apate angalau sare ili aweze kwenda yeye, lakini akaja akachezea chuma ngapi? Chuma mbili. Mimi nina uhakika Simba hata kama Mwarabu atakuja kukaa nyuma, kwa sababu hata leo walikuwa wamebakisha idadi kubwa sana, namba kubwa sana ya wachezaji walikuwa wanakaa nyuma, wakawa wanashambulia kwa kutumia counter attack. Sasa yuko nyumbani kwake alikuwa anakaa nyuma, akija hapa Benjamin Mkapa ataenda kufanyaje? Tafsiri yake hata wakikaa nyuma bado Simba watakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya nini? Ya kuwafungua. Alafu pili, hata kama watakaa nyuma, lazima watasababisha faulo nyingi nje ya 18, na vile vile watasababisha penalti vile vile zitakuwa zitapatikana, kwa sababu kama ile Ateba ile ni penalti kabisa. Dhahiri shairi ile ni penalti. Kwa hiyo ile kama kwa sababu ile wako kwao walipata home advantage, lakini wakija kwetu na sisi tutapata home advantage. Kwa hiyo mimi naamini kabisa matumizi ya VAR yatatumika vizuri na zitapatikana hizo penalti, na vile vile hata magoli yatafanya nini? Yatapatikana.
Imeonekana kama leo Elie Mpanzu alikuwa na spidi kuliko wenzake, alikuwa yuko haraka kwenye matukio kuliko wenzake wanavyomfuata. Kwa namna ambavyo unamuona Elie Mpanzu na mchezo unaofuata dhidi ya Al Masry hapa Dar es Salaam, unasema nini kwa kiwango chake, namna ambavyo umekiona leo?
Ndio maana siku zote wanawaambiaga, sawa, wanawaambiaga especially hawa watu wa upande wa pili, usijaribu kumfananisha Mpanzu na nani? Na Nkangalombo.
Ikangalombo.
Ni vitu viwili tofauti, yani ni quite different. Na wewe wenyewe leo mfano umeuona wamecheza na Tabora, Nkangalombo kaingia, hamna kitu chochote alichokionyesha. Lakini Elie Mpanzu, kwanza Nkangalombo ni mzito, lakini Elie Mpanzu ana spidi. Hakuna watu wenye spidi kama Waarabu, lakini leo Waarabu wameshindwa kabisa kumkaba nani? Elie Mpanzu. Kikubwa ni matumizi ya nafasi kwa zile nafasi alizokuwa anazitengeneza, na vile vile hatukuwa na bahati tu ya mpira kuingia nini? Kuingia nyavuni, lakini kwa spidi Elie Mpanzu hapa Dar es Salaam itaongezeka mara mbili ya pale alikuwa ugenini. Sasa akiwa nyumbani hivi itakuwaje? Kwa hiyo mimi naamini Waarabu watakuja kulala na viatu.
Bana, mashabiki wa Yanga wameanza kutamba huko mitandaoni, wanasema kwa Simba hii kama haina Max Nzengeli na Pacome haiwezi kuvuka hatua inayofuata kwa sababu hawana wachezaji wenye uzoefu wa kwenda hatua ya fainali kama ambavyo wanavyo wao. Wewe unaweza kusema nini GB 64?
Kwanza ungewauliza wao walikuwa na huyo Max Nzengeli, walikuwa na Pacome, wameweza kwenda robo finali?
Hawajaweza.
Mtu wa Simba sasa ndio anatakiwa aongee. Kama una Elie Mpanzu, kama una Kibu Dennis, kama una Ateba, kama una Jean Charles Ahoua, hauwezi. Kama una Pimpin Kamara, hauwezi ukaenda robo finali. Ndio kitu nilichokiongea mimi. Yanga haiwezi kwenda robo finali kwa sababu hawana Mpanzu, hawana Kibu Dennis, hawana Jean Charles Ahoua. Unaendaje? Hauna Ateba, hauna Mukwala, unaendaje robo finali? Na kweli hawakwenda. Sasa wao sisi kwenda nusu finali, mimi nina uhakika tunakwenda kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao, mimi naamini goli mbili ni goli chache sana kwa Simba. Ni goli chache sana.
Nani anazima taa? Sijamaliza. Endelea. Tosha. Endelea. Bana, GB 64 kizuri ni kwamba CAF imeufungua uwanja wa Benjamin Mkapa na wanasimba mnatumia kama silaha ya maangamizi mnapokuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa hebu zungumza na wanasimba kuelekea tarehe 9 ambao mnahitaji kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso ndogo kuwa silaha yenu kwenda hatua ya nusu finali.
Mimi ninaamini kabisa kama wana Simba watanisikiliza, tutanunua tiketi vizuri, tukaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini kabisa Simba wanaenda kutupa kitu. Simba wanakwenda kutuingiza hatua ya nusu finali. Na hiyo tunamwahidi kabisa, hata mama tunamwahidi, yani awe na imani kabisa na Simba yake na andae ndege ya kurudi tena Misri kwenda kucheza hatua ya nusu finali na Zamalek. Mimi naamini kabisa Simba tunakwenda. Kikubwa tujitokeze kwa wingi, tununue tiketi zetu, Tununue jezi zetu, tuvae jezi nyekundu na nyeupe, yaani uwanja wote uwe jezi nyekundu na nyeupe. Lile ni tanuri la moto. Sasa tanuri linahitaji kuni. Kuni ni kelele za mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wake wote. Tujae uwanjani, tupige kelele, tuwahamasishe wachezaji wetu kama wameweza kucheza kwa kiwango kile wakiwa away. Kwenye kelele za wale mabwana, mashabiki wa Simba walikuwa hata 50 hawafiki, wao wako zaidi ya 10,000, alafu wamecheza kwa kiwango kile. Vipi tukijazana uwanja wa Benjamin Mkapa, nini kitakachotokea? Tutawapa morali ya aina gani? Kwa hiyo ili kuongeza morali ya wachezaji wetu, inatakiwa tuongeze namba ya mchezaji wa 12. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tuondokane na dhana za kusema kwamba Simba tayari tumeshatoka. Nimesema aliyepungukiwa na imani basi aniguse mimi, imani itaongezeka. Mimi naamini kabisa Simba inakwenda robo finali, nusu finali. Na Simba isipokwenda nusu finali, mimi inawezekana ikawa mwisho wa kuacha kuongea masuala ya mpira kwenye media. Nitabakia kuwa mshabiki na mwanachama wa Simba, lakini na uhakika Simba anakwenda. Asipokwenda mimi naachana kabisa na habari ya kufanya nini, ya kuongea mpira kwenye media. Lakini Simba tunakwenda robo nusu finali.
Bwana, la mwisho kwako GB, ukipata nafasi kwa kikosi ulivyokiona cha Simba, unaamini kunatakiwa kuwa na mabadiliko yote kuelekea mchezo unaofuata? Labda kuna mtu aanze, kuna mtu aende kwenye mbao?
Pale kwenye nafasi ya Ateba anatakiwa aanze Mukwala. Yaani Mukwala pale anatakiwa afanye nini? Anatakiwa aanze. Au kama mwalimu akishindwa kuamini mastrika wake wote, basi Kibu Denis acheze kama nini? Kama force number 9, winga kulia acheze Chasambi, winga kushoto acheze Mpanzu. Chasambi ana uwezo kama wa design ya Mpanzu. Wote wana speed. Mimi nadhani tunaenda kupata kitu kikubwa kama Kibu atacheza ndani pale. Alafu Chasambi atatokea pembeni, alafu Mpanzu atatokea wapi? Atatokea upande wa nini? Upande wa kulia. Lakini kikubwa kama atataka kumtumia Mukwala, basi Kibu Denis atoke upande wa kulia, kushoto atokee nani? Mpanzu. Basi namba 9 pale anatakiwa aanze Mukwala. Baadaye Ateba atakuja atafanya nini? Ataingia. Au akishindwa kabisa basi achezeshe double striker Mukwala pamoja na nani? Na Ateba. Umeelewa eh? Mukwala na Ateba wacheze pale, mmoja awe kama nini? Awe kama second striker, kulia Kibu, kushoto acheze nani? Acheze Mpanzu. Alafu hapa nyuma yao hapa acheze Fabrice Ngoma, Jinchaz au aweze aje aingie kipindi cha pili.
Kama Simba itatoka hatua robo finali?
Mimi ninaacha kabisa kuongea masuala ya mpira, nitapumzika msimu mzima uliobaki. Nitapumzika, nitaangalia huko mwakani. Tena ni option nitaangalia, lakini nitasimama kabisa masuala ya kuongea mpira kama Simba asipoenda nusu finali kwa kushindwa kuwafunga wale Almasi goli zaidi ya goli 2.
Bwana, shukrani sana kwa dakika zako ulizotupatia ndugu yangu.
Asante sana. Kikubwa mashabiki wa Simba jitokeze kwa wingi, tununue tiketi, tuujaze uwanja. Twende tukaongeze joto. Tutapokuwa wengi joto litakuwa kali. Na viongozi wetu wawe na game plan nzuri, sawa ya kwenda kuipambania timu yetu. Mimi naamini kabisa. Na wachezaji watoe good commitment na mwalimu awe mwepesi kutoa kufanya sabu kama mchezaji anamuona dakika 15 au 20 za kwanza, asisite kumtoa kama akiona ametoka mchezoni. Hicho ndio kikubwa kitakachopelekea Simba kufuzu.
Bwana, asante sana. Huyu ni GB 64 ameweka sawa mashabiki wa Simba wasijihisi wanyonge. Kutokea maeneo haya bwana, hii ni Power Media. Chao chao.